Watambulishe wageni wetu.
Tambulisha wageni wetu. Sasa kama Barisa alikuwa amewadokezea kwamba wageni wetu wameweza kufika na wapo hapa na sisi na watakuwa wakituzungumzia kwa upana na urefu about the launch of Machele Response Team, an initiative by Machele Foundation. And today we're joined here by Teresia Akinyi, who is a member of Machele Foundation, na yule ambaye alikuwa hapaswi kukalia kiti lakini ameweza kukalia kiti, sio mwingine ila ni Bilal Jokia. Mnamfahamu, mnamtambua, mmeweza kumsikia hapa na pale, lakini yupo nasi leo hapa kwenye studio zetu. Na this is a really crucial matter because when we think of a response team, a lot comes to mind, and today we are going to be hearing what it entails, what they're planning to be responding to, and how it's going to work. So karibuni sana, nitawapatia fursa muweze kujitambulisha kwa mapana na marefu. Oh yeah, I was going to say ladies first.
Tuanze na Akinyi.
Asante.
Yes.
Asante Salim na Shamsa kwa fursa hii, kwa kutualika kujumuika na nyinyi leo.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa majina ni Teresia Akinyi, member of Foundation, Machele Foundation Team. Na niko hapa kuwaletea mazuri yetu ambao tumejipanga kwa mwaka huu, na tuwashukuru sana.
Ndio. All right, karibu sana Akinyi. Over to you, Bilal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nichukue fursa hii kabisa ni washukuru Salim na Shamsa kwa kutu host sisi hapa leo.
Naam. No.
Mimi nami pia ni mmoja wa members wa Machele Foundation as well.
Okay.
Thank you.
Oh, yani wewe utambulisho wake ameufanya mfupi.
Very short and brief.
Assalamu alaikum. Nashukuru sana kutuhost hapa. Mimi nami ni member wa Machele Foundation.
Ndio.
Short and clear. That is how you respond, eh?
Straight to the point.
That is how you respond.
Haya, Shamsa twende.
No. All right, so we've mentioned that we'll be talking about Machele Response Team. I do understand that for majority of us, this is the first time we're getting to hear about it. So what gap did you guys identify to come to the platform and say that we are going to be launching a response team? And what does the response team entail?
Sawa sawa. Nafikiri naweza lichukua hilo swali.
Juu kwa juu.
Number one, tumeweza kuona katika recent times kuna floods.
Mm.
Kuna watoto ambao kwamba baharini wanapotea.
Yes.
Kuna mambo kadha wa kadha, kuna mikasa ya moto ambayo yanaweza kutokea. Under the leadership of our patron ambaye ni Mohamed Soud Machele, ameweza kulivalia njuga hili kitu na akaangalia kwa kina kwa kuna haja ya sisi kuwa na response team, because wale ambao kwamba wanaohusika, tuseme wale kama fire department, wale divers ambao wamewekwa na serikali na nini, inachukua muda sana kuweza kufikia watu.
No. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. No.
Lakini kuna wale ambao kwamba ni wale first respondent wanakuwa wako pale pale mitaani, pale pale mashinani, ndo wa kwanza kabisa kurespond.
Mm.
Lakini now where do Machele Response Team come in now?
Yes.
Machele Response Team itakuwa ni well equipped team, a team that is trained, equipped and to be the first people to respond to the calamities ambazo zimetokea pale mashinani.
Mm-hmm. Okay. Mm. No.
So hatusemi kuwa sisi ndo tutakuweza kufanya kila kitu, no, but we will be ile first aid ya kwanza kuweza kuappreciate na kucompliment ile kazi ya wengine watakaokuja kufanya ili ile mkasa usiwe wenye kuspread wider.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Okay, hapo sasa kuna swali linajitokeza.
Good.
Eneo bunge hili liko hapa hapa kaunti ya Mombasa.
Ndio. Mvita. Mm.
Na liko ndio kitovu kabisa cha kaunti ya Mombasa, manake mambo mengi tu ya serikali yako hapa.
Mm-hmm. Ndio.
Ukisema serikali ya kitaifa hapa, ukisema serikali ya kaunti bado pia ni hapa.
Mm. Hapa hapa bado. Mm.
Mbona twende kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kutatua matatizo, wakati mbunge mimi kila nikikaa naona ushirikiano wake na executive, yani serikali ya kaunti, uko karibu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini hiyo nguvu isiekezwe kwenye kuisukuma serikali ya kaunti kuweza kuwajibika na kufanya kwa wepesi? Mbona tuzindue response team?
Salim,
Yes.
serikali ya kaunti ni serikali yetu pia, na tufanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Sababu kubwa ya mheshimiwa kuja na response team Ni kusaidia lile janga kwa wakati.
Oh.
Manake muda mwingi kwatokea incident, kitambo fire ifike imechukua muda kidogo, lakini kutakuwa na Machele Response Team kwa kila ward, kila mtaa.
Ziko ngapi ward?
Ward ziko 5.
Ndio.
Kuna Majengo Mwembe Tayari, kuna Tononoka, kuna Chuda, kuna Old Town na kuna Shimanzi Ganjoni.
Ndio.
Okay.
Okay.
So timu yetu iko kila mahali.
Kwa hivyo mtakuwa na fire zenu nyinyi.
Wale no, fire ni ya county.
Aha.
Sisi tuko pale kusaidia kuokoa lile janga. Katika maisha Barisa tuna challenge kila siku.
Yes.
Ndio.
Leo utamka, jana juzi tu Maize Miller pia imechomeka.
Ndio.
Lakini ingekuwa hii timu iko hapo, wale ni watu wa kwanza kurespond, kusaidia. Kitambo fire ifike, wao watakuwa wamesaidia mahali, lakini hatusemi kuwa tumechukua kazi ya county.
Ya county.
Ndio.
Okay.
Naomba tuelewane hapo.
Sasa ndo sasa pia tunatafuta ufafanuzi.
Yes.
For example, tuchukulie hilo hilo la Mombasa Maize Millers.
La fire.
Ndo nikauliza kwa kila wodi, hizo wodi 5 mtakuwa na vifaa vyenu vya kisasa. Vifaa vya kupambana na moto, moja ni fire.
Fire extinguisher.
Yes. Fire extinguisher.
Maji.
Yeah.
Mtakuwa na
Barisa, wewe wataka kufanya vitu viwe vigumu, lakini wacha mimi nikwambie kwa hii response team,
No. No.
Ndio.
mwanzo sisi itakuwa we are just complementing the work which is being done with the main thing.
Okay.
Okay.
Hatujasema tutakuwa na maboza yetu, tutakuwa na sisi wale watu wetu, when we are going to train them on firefighting, ushaelewa, itakuwa ni ile basic ya kuleta vile vitu ambavyo kwamba huku fire imeitwa inakuja, huku sisi we are doing the cosmetic work.
Okay. Okay. Which is, we define the cosmetic work.
Ushaelewa? We can, ushaelewa? Yani sasa kama moto imeingia, ushaelewa, na si mwingi, kuna vitu vataka kuokolewa ndugu yangu. Na ile pia ujue kitu kimoja, one thing you have to have the right knowledge.
Oh. Regalia. Right regalia.
Mwanzo regalia wacha mambo so, come on my you see, no, the issue is hapa tuseme mfano moto imeanza kwa watu, sio? Tuseme imeanza pale Old Town na haijafika ile kiwango, you can save things.
Okay.
Kuna zile what do we call hii training ambayo tutakaofanya na hawa ndugu zetu itakuwa ya wajua safety measures, ushaelewa, to contain for a certain amount mpaka fire ije, sijui nani ije, yoyote ambaye anayehusika
Response. Okay. Oh. Atakuwa.
Yes.
awe yuko pale. You get the point?
Ah. Hii ni first aid kwa hivyo.
So si kwanzia hapo nakwambia first aid wewe unkazana.
Okay. We were trying to understand to what capacity are these people being trained, because when you're thinking of a response team, we're thinking they're going to be performing activities that can be performed by the fire department or something like that. So how are we getting these people that are joining this response team? Is it the youth? Who are you targeting to join this response team?
Youth.
And what is the process of them being part of that response team?
Sasa ni hivi, tumechagua youths, umeelewa?
Okay.
We have, si tuna ile umbrella yetu, sio? Sasa kupitia inakwenda kwa ward level. So wale tumechagua wale youths who, kuna wale ambao kwamba they are doing the job already, sio?
Okay.
Kuna wale volunteers ambao kwamba kuna wengine unaona wanasafisha, kuna wengine unaona ambao kwamba tayari wanaweza kusaidia, wameanza ku, but they don't have that knowledge.
Ah.
You see? So now sisi tumechukua wale vijana. Ushaelewa?
Ndio.
But not only pia vijana, kwa sababu katika respondents si vijana peke yake, sio?
Okay.
Kuna kina mama, kuna wazee pia, lakini the most vibrant is
Youth.
Yeah.
the youth ambao wana nguvu ya kufikia hapo, ushaelewa? So we have taken that, we have chosen that volunteers. Tumeelewa? Per every ward. Umeelewa?
How many?
So we will have like I think if not wrong kama 100 hivi from all the wards. 100 and something from all the wards.
100. That is 5, you have 500.
Not 5, from all the wards bana.
Not 500.
Wards ni ngapi?
Ward ni 5.
Wards ni
In total, 100.
So in total that 100 will itachukua.
in total.
Za ward zote
Oh,
Ushaelewa?
iwe 100.
hao 100 ni ward zote, kwa hivyo 20 20.
So,
Somehow tuseme the number is like that, yani.
okay.
I'm not sure about the exact number, but 100 and something.
Exact number.
100, give or take. So you've mentioned that they're volunteers, if I'm not right, if I'm not wrong.
Yeah, yes, yes. Yes. Yes, yes.
So the aspect of volunteering comes in that, for example, Bilal, if you're part of the volunteering team, you have work that you're already doing, sindio? Because volunteering means you're not being paid, so you have to put food on your table eventually.
Yeah, true. Yes, yes.
So Bilal, you're part of the volunteering team. Wewe una mishemishe zako. A fire has occurred. How do we ensure that this response team is getting there on time? The response team is at work.
Now, are we calling them or what is the process?
Akinyi.
Sio wote wenye wako kazini, Shamsa, I can tell you that.
No. Yes.
Na kuna watu wanapenda kufanyia kazi na passion yao.
Mm.
As much as wako kazini, lakini watu ambao wakipigiwa simu immediately yopenda kuokoa maisha ya mtu, atajitokeza afanye nini?
Mm. Mm.
Aokoe maisha. Na sijakwambia ni mtu mmoja ama wawili.
Mm. Yes.
Kumbuka tuko na 100.
Mm.
So that means kama tumeganya equally is 20-20.
Yes.
So si watu wote ambao wanaenda kazini kwa ile namba.
Mm.
So tuna watu specific wenye ambao kukutokea emergency wakipigiwa simu wanatokea on time.
Mm-hmm. Mm. Mm. No.
Lazima tu avoid hizo ndio kusiwe na changamoto nyingi.
Mm.
Okay.
Okay.
Mimi narudi hapa. Bilal jamani.
Ah, mimi niko sawa. Well, bring it on yani.
We're just seeking clarification because, yes.
And that is good, very good, very good.
Mm.
Narudi hapa. Shamsa, tukianza ama hapa hapa akiuliza, ameuliza hawa watu watachaguliwa vipi?
Mm. No. Yes.
Tukapata jibu la kwamba watakuwa 100, lakini labda huenda wakatoshana, labda 20 20, kwengine inaweza ikapungua
Mm. Ndio.
Kuzidi wa ward pia.
kulingana na ukubwa wa wodi.
Mm.
Now akasema Bilal hapa kwamba watapata mafunzo.
Ndio.
Yes.
Haya mafunzo wanayapata wapi?
Mm.
Kenya Red Cross.
Oh.
Mm.
Very good.
Very good.
Mm.
Ah, ni very, nimesema very good. Alafu the launch now,
Mm. Mm.
Yes.
the launch is on Friday.
Which is
Okay.
Umeelewa?
tomorrow.
Which is tomorrow.
Yeah.
Mm-hmm.
All right.
So we will be launching.
Mm-hmm.
Mm.
Tukiwa launch, we are going to launch at Koblenz Hall.
Mm-hmm.
Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Sasa pale nilipoambia kuwa we are doing first aiding
Mm.
Mm-hmm.
Okay.
ya any response, ni first we are going to equip these people.
Yes.
Mm-hmm.
Mm.
Umeelewa? First thing you have to be aware of whatever is it, sio?
Mm-hmm.
Yes.
Eh? Utafanyiwa first aid, kuna firefighting utafanyiwa,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
ushaelewa? Alafu later on kuna wengine wataweza kutrainiwa on the diving aspect.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm-hmm.
Ni vitu ambavyo kwamba tumeweza kuvipangilia na kuangalia what is needed.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
The need assessment has been already done
It's been done.
Okay.
and the foundation has always been there.
Okay.
Ushaelewa? The only thing now what we are doing is making a proper structure
Mm-hmm.
Mm.
of trained and well equipped guys
Mm.
Mm.
to be the first hand responder.
All right.
Okay.
Ndivyo jamaa. Si tumeweza kuona Barisa,
Sawa. Mm.
Mm.
just kuchachawiza tu,
Mm.
Mm-hmm.
tumeweza kuona moto, mikasa imetokea kila mahali,
No.
Ndio.
sio?
Mm.
Lakini wale wanao respond ni wale ambao wako hapo, sio?
Yes.
Alafu issue mara nyingine you are not
Hiyo kweli.
Mm.
even well trained.
Yeah.
We mara nyingine waweza kuingia tu, ukiingia kumbe haya waanza kukokozana, huna ile knowledge.
Hutoki tena. Mm. Mm.
Lakini when you have that knowledge, alafu pia the beauty of this thing is, si Barisa mimi nimekuwa trained, eh?
Mm.
Mm.
Basi ni mimi peke yangu, umeelewa?
Yes.
You come, si ile structure tayari, ile ward level iko, wale wenyewe kwa ile once they are well equipped, they can come together, and this knowledge has to be in each and every household.
Mm. Mm. Mm.
Now these people, those who have been trained, will be our ambassadors down there.
Okay. Haya, sawa sawa. Tuko naye hapa Bilal, lakini pia tuko naye Teresia Akinyi kutoka Machele Foundation ama wakfu wa Machele, lakini wanazindua Machele Response Team.
Mm. No. Ndio. Mm. Machele Response Team. Ndio.
Mimi ni Barisa, lakini niko na Shamsa upande wa wageni ambao kwamba tuko nao hapa, wanazungumza kwa kujiamini kweli kweli kuhakikisha kwamba hili linafanyika.
Mm. Kabisa.
Niko naye Teresia Akinyi, lakini pia vile vile niko naye Bilal ambaye tunazungumza hapa.
Ndio. Mm. Yeah.
So Shamsa, nikuache uende.
Yes, please.
Okay.
Now, going back to Bilal, but Teresa, please feel free to jump in. So you've mentioned the aspect of tomorrow being the launch. So my question is, after the launch, are we able to access the services, or how soon can someone reach out to Machele Response Team when an emergency occurs?
Sasa kesho ndio launch tumesema, kisha kutakuwa kuna period ya training.
Yeah. All right. Okay.
Watakuwa wako well trained.
Mm-hmm.
Baadaye sasa hao ndio mtakuja kuwaona mashinani wakiwa na wanakuwa wakifanya response ya hiyo.
Mm. Mm-hmm.
After the training they're well equipped, alafu ndo tutaweza kuwaona kwa kazi imeanza na kitu chochote, wao ndo watakuwa the first
Okay. Mm. Mm. Mm.
Respondent.
Respondents.
respondents.
Okay.
All right. Akinyi, how are you guys planning to sustain this program? Because I do understand that you've mentioned the aspect of volunteering, and I understand when it comes to youth, volunteering is a thing that majority of the people would start with a lot of zeal, a lot of excitement, then later on it dies down. How are we planning to sustain this initiative?
So kama nitaweza kumsaidia pia.
Naam.
Okay.
The foundation has helped a lot, sio?
Okay.
Si tutakuwa first things first.
Mm.
Tutawatrain vijana.
Naam.
Tukishawatrain vijana, kutakuwa kuna vitu wao wenyewe pia they need.
Mm. Mm.
We are going to hold their hand.
Mm.
Eh? Kwa yale ambayo kwamba wao wanataka. Tutaweza kuwasaidia kulingana na wataka bursaries.
Yes.
What empowerment project these people do they need?
Mm.
Haimaanishi wewe utakuwa wasaidia jamii na wewe husaidiki.
Mm. Kweli.
Si ndivyo?
Hawatatoka patupu kwa ufupi.
Mm.
Hawatatoka patupu.
Okay.
Mm.
Lakini hatusemi hapa tuko hapa kulipa watu.
Mm.
Umeelewa?
Maanake swali jingine lilikuwa la ajabu.
Yes.
Ndo sasa kabla haijakuja na nilikuwa nishakusoma, kwa hivyo nilikuwa na sasa nakueleza na kabisa.
Yeah. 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 Naam.
Ushaelewa?
Mm.
The foundation, you know one thing, we have a person that cares for the community.
Yes.
Umeelewa? That's this foundation has been existing since 2018.
Mm. Mm-hmm.
Umeelewa? Now we have been on the ground since he has not got the MP seat.
Mm. Position. Yes.
Umeelewa?
Mm.
Na ameweza kusaidia watu.
Okay.
What makes you think that hii team ambayo kwamba ataweza kuitrain?
Yes.
Kumbuka hii sio pesa ya inatolewa, ni pesa ambayo kwamba ni ya nini?
Mm.
Wewe ndo unaijua.
Ndo nakueleza ni pesa ya mfuko yake pia.
Yes.
Oh, ah.
Foundation si ya ati imetoka upande ya CDF sijui wapi wapi, no, it's something that is from his pocket.
Mm.
Hakuna donors hapo.
Umeelewa? There is no donors by the way.
Okay.
Imetoka kwenye pocket yake.
Okay.
Na kama ni mtu wa kujali jamii,
Mm.
Ndio.
Ndio.
kwani hawa watu ambao kwamba wanaweza kutrainiwa hawataweza kufanyiwa chochote?
Mm.
Na hawa ni wetu, ni watu ambao kwamba they are doing
Watafanyiwa.
Part of you.
that, they are part and parcel of the foundation as well.
Mm. Mm.
Kwa hivyo watafanyiwa chochote kitu.
Yes.
Haya.
Good.
Akinyi, mimi nitakuuliza hivi kwa sababu tunatengeneza kikosi ambacho kwamba kitakuwa cha kwanza kwenye kutafuta utatuzi wa janga lolote litakalotokea, iwe ni maji ya mvua, mafuriko. Kuna maeneo ya Chudamoroto kule, bado ni mvita kule.
Very true, very true, Salim.
Kuna maeneo ya huku Kibokoni, sijui kama ile shida ya maji kuchanganyikana na
Mm.
Sewage.
iko.
Tunashukuru. Mambo inakuwa ni mzuri.
Unashukuru mzuri.
Good.
Chuda pia kuna hilo tatizo na balaa nyingine, moto tumeshataja. Kuna watu I think pale Chuda ako kamkondo ako kabahari. Kuna wengine mtu amekwenda shughuli zake lakini akazama maji. Hiyo pia ni baadhi ya mikasa. Now hawa watu wanakwenda training, mme-identify vitu gani ambavyo kwamba watakuwa wanakwenda kujifunza? Kuna swala la moto, kuna swala la maji, kuna swala la maji ya mvua, kuna swala la maji taka.
Ndio.
Ni vitu gani na gani ambao kwamba mmesema kwamba hii training wakienda wanaenda kudeal na training ya Shamsa, training ya Barisa, training ya Akinyi, training ya Bilal?
Mm.
Yes.
Okay.
Training ya kwanza watapelekwa kwanza ni basic, ambao ni first aid.
Mm.
Kwa kila mtu lazima ujue first aid wewe mtu wa kwanza.
All right.
And then from there ndo watakuwa identified. Kuna wengine watatrainwa na Kenya Coast Guard.
Oh.
Mm.
So hao ni watu ambao ukiruka ile kuna
Watu wa kupiga machomo.
wanasaidika kwa rahisi. Maanake kuna Mombasa aswa Mvita, kuna watu wa kuogelea wazuri sana.
Mm. Mm. Yes.
Sema tu hawajashikwa mkono na hawajapata vile vifaa wafanya nini vatakikana, na hawajakuwa well equipped.
Mm. Mm.
So watu kama hao bado still mheshimiwa anawahitaji, atawaelimisha ili waweze kusaidia watu tufanye nini, tuzuie hizi janga ambazo zatokea. Another thing umesema kuhusu mafuriko.
Mm.
Mafuriko kama sasa yatangazwa kila siku, kuna El Nino ya kuja.
Yes.
Lakini upande mwingine utanisamea Salim, sisi ndio watu wachangia mafuriko. Kwa ajili ya hizi shimo zetu ambazo zinawekwa, sisi ndio tunatupa taka, tunaziba blockage.
Mm.
So Machele Response Team pia itachukua hiyo team ya initiative ya kuangalia hizi blockage zisifanye nini, zisiingizwe taka. Ndio ili kukija mvua kubwa kuna smooth runway ya nini ya maji. Maanake ikiwa blocked ndo maji inafurika, ona nyumba zaingia maji kila mahali.
Kila wakati. Okay.
So tutakuwa avoid pia hiyo, at least pia tujipange. Tusiwe kama Nairobi ile tuanze Kufloat.
Okay. Hawa sema Nairobi na twayaona maeneo sitaki kutaja.
Kwa vidao.
Yani basically
Twayaona hapa Mombasa County.
Kidogo nitaje mimi. Kuna police station mahali.
Hata usita.
Sitaji mimi.
jamani, jamani, hebu taratibuni. Turejee hapa, turejee hapa.
Hatutataja. Turudi. Sasa kabla
Basically tu
Yes.
yes.
niseme hii yaitwa nini vile, this training will entail first aid, sawa,
Yeah. Okay.
Ndio.
normal CPR, na any emergency respondent, yani ile response, the way you are going to do the response, how are you going to respond, ushaelewa?
Yes. Okay.
Those are the basic things ambazo wataweza kufundishwa, isha baadaye iwe ndo wale ambao kwamba wanaohusika, wahusika wataweza kufanywa nini, wataweza kufika. That is what I'm
Okay. Nirudi huku, kuna mmoja hapa ametuma voice note yake, kwa hivyo tumsikie hapa anasema nini.
Good morning, our guest. So me, I had a question about the Machele Foundation response team. Nilikuwa nauliza mbona hawaku partner na the already existing organization like Kenya Red Cross and St. John's Ambulance or even the county, so that they identify the gaps and of course strengthen those gaps badala ya ku come up with a whole new system. Yet I think your hizo resources, they can channel them to the already existing organization, because honestly, for me ama for most of us, we feel, of course, the name Machele, of course, siko bad, but it sounds more political. Yet kuna other organizations that really look neutral like Kenya Red Cross, na pia kuna systems ambazo zina exist and the numbers are already there. I don't I think we are trying to fix kitu ambayo haiko broken. So mi swali ni mbona hatuja fikiria kwanza ku partner na these existing ones rather than coming up with a new one? Yeah, thank you.
Haya. Nani anachukua mkongo huu?
Aya, kama it's a very good question by
Yes.
Yes.
the way, na kama labda nitakuwa ninamuelewa vibaya ama ninamuelewa vizuri, ni kuwa sasa already we are partnering
Mwelewe vizuri. Kwa
with
The Red Cross.
Red Cross for training lakini.
Red Cross to train, sikiza, to train.
Yes.
Hakuna kitu ambacho kwamba twasema ni kipya hapa. Tumeelewana?
Yes.
The issue why is this, mtu ataweza kusema is new because we are training the youth ambayo haijawahi kutokezea, sio? Na tuna response team ambayo iko chini. Lakini nataka tuelewe kitu kimoja, ndugu yangu. Bado hapa hatujaelewa kiini cha sisi kukifungua hii response team.
Hii response okay.
First thing, mtu wa kwanza anayerespond ni nani jamani? Ni yule ambaye yuko chini na yuko karibu na wewe,
Yes.
Okay.
sio ndivyo? Huyo ndio first responder. Ha? Kisha huyo na huyo ndo tutaka kumtrain.
Na huyo ndo mnayekwenda kumtrain.
Sasa wewe niambie, kabla ya Red Cross kufika, nani kufika? Si lazima mwanzo tufundishe huyu jamaa basic CPR, how emergency responder wanaweza kufanya hizi vitu, ne?
Yes.
Ndo hizi wajua, the few minutes is the crucial life and death.
The crucial.
Hapo inaweza ku so if a small thing bana, mtu amekuwa choked, brain imekuwa clogged or something, yani umeweza kupata shock wakati ule, ni namna gani utarespond?
Yeah.
Ndio haya tunakwenda kufundisha. Tumeelewana? Na tayari sisi we are appreciating. Hapa hakuna mtu amekataa mtu ama ameona bana kumbe wale wamezembea, basi sisi tunataka kuweka.
Yeah.
No, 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 no.
Okay.
The issue is sisi tuna unaambiwa bana tahadhar kabla al-athar.
Kabla.
That is what we are doing.
Kuna mmoja hapa ametuma swali lake, anasema kwa nini sasa? Kwa nini zimesalia siku kidogo tuende kwenye uchaguzi halafu hili ndio linakuja kuzinduliwa? Mbona sasa?
Wenyewe wanakuambia why now, sio?
Yes.
Angalia, karibia kipoporipo hicho. Ama Akinyi tuanze kabla Bilal aje aongeze.
Can you can take this?
Hilo swali nayo kwa tu expect. Watu wanasema kwa nini sasa? Watu wanaona tuenda kwa mwaka mmoja, muda wa siasa.
Bado mwaka mmoja. Yaani kwa ufupi hajauliza hilo la mwaka mmoja, bado mwaka mmoja. Na mimi niongeze.
Yes.
Hii kwa namna fulani inaweza ikakaa hivi, ikakaa kama hawa 100 mnaowachagua, Wakawa ni foot soldiers, nimeongeza tu, wakwenda kusukuma agenda.
Mm. Agenda za, yes.
Bado mwaka mmoja kweli.
Ndio.
Mm.
Lakini tukipanga hii Machele Response Team, hatukuweka ni siasa.
Mm.
Maanake ni kitu ambayo ni long term, tutaka iendelee hata baada ya siasa.
Mm. Mm. Mhm.
Hata after, yani ni ujue tu ni kitu ambayo iko hapo, it's a long term.
Mm.
So apart from watu wanaona ni kitu ya siasa pengine na jina ya mheshimiwa, no.
Mm.
Si tumekuja at least tupunguze madhara yanayotokea, tupunguze watu maafa ya kila wakati, ili watu waweze kusaidika, jamii yetu iweze kusaidika, kuliko kila siku tutakuwa tukicomplain na tutatafuta nini solution.
Mm. Mm.
It's
Oh.
Okay.
not a political.
Alafu pia tu niongezee, tuwapate kujua kitu kimoja.
Mm. Mm.
Emergencies hazifati election calendar. Oh, emergency hazifati, nimeshazoea wajua kuzungumza kama niko mtaani.
Mm. Mm.
Emergency hazifollow
Yeah.
election calendar.
Mm.
Tumeelewana? What we are doing here, I'm keeping and I insist to, what we are doing here is to make the response faster
Mm. Mm-hmm.
And efficient.
and better and efficient.
All right. Yes.
That's the thing.
Basi tumsikize huyu mwingine hapa.
Now,
Hi, breakfast team. If I am to understand this, I know we have kwa ground ARCAT team ambao ni volunteers ambao wako trained. In those same ARCAT team we have CDMCs ambao ni part of the community ambao wako trained. So if the Machele Foundation is coming up with such an initiative, I think Red Cross wako na the same. So watueleze zaidi, like why train another community the same same thing, ama ni the skills hazijafikia other part of the community yani. Thank you.
Haya. Bwana we. Haya, mimi haya ni yenu.
Mm-hmm.
Nawaachia.
Yeah.
Iko kwamba Red Cross pia na wao wana watu because huyu anasema yeye pia anatoka Red Cross.
Yeah. Mm. Yeah.
Maana ameandika Red Cross ni home.
Very true. So mimi nitasema the awareness of hiyo ARCAT team ni, alafu pia watu wetu sometimes wako skeptical na hizi, oh, Red Cross sijui,
Mm. Mm. Yes.
No.
because let me tell you, Red Cross is, mashallah, is there and he's been doing very well,
Mm. Yes.
Yes.
sio? Alafu kuna hawa CDMCs ambazo wako chini, but most of the people hawako interested na, wajua mkisikia jina Red Cross waanza kufikiria mambo mingi, eh?
Mm.
Na vile you are not aware, yule ambaye yuko aware ndo ataelewa ARCAT yafanya nini, lakini kijana wa mtaani amekaa pale, utamweleza ARCAT, yeye anaelewa hiyo kitu kweli?
Yes.
You get? Yani mimi I'm just saying in the sense that what we are doing, again I am coming to tell my people, which is very good, that sisi we are here not to replace people, we are here to appreciate.
Mm. Mm.
We welcome the ARCAT team as well.
Mm.
We can come together,
Okay.
Mm.
tufanye kazi pamoja.
Mm.
All right.
Hakuna neno ya ati we are here sisi itwa.
Mm. Mm.
Aya, twende kwingine. Bilali ana mambo mengi.
Morning Breakfast Club. Omar hapa kutoka Bamburi. There's something I really want to understand about this response team. Eh? Does the Machele Foundation want to send our kids to fight fires, or kids just trained or volunteers just trained with the basic, what is it called, first aid skills to go into a fire? Or let's say there is like a storm and fishermen are stuck. We want to send, I don't understand it. Like, are we sending the kids into those things? Would we not rather send trained professions to fight fires and rescue people from drowning? I don't know. Something is not adding up.
Aya,
Okay.
Mimi sikumuelewa vizuri, maki ananiambia wait,
ana
What he's saying is, you say that you're sending volunteers that you've trained on the basic, life-saving skills.
sijamuelewa vizuri.
So his question is, are you sending these basic trained kids to go towards a fire or to go towards a sinking kidao? Isn't that risking their lives as well? I believe that's his question.
Lakini mwanzo tunasema Shamsa, before mtu apelekwe kwa ground lazima akuwe trained, ajue yafanya nini.
No. Yes. Okay.
Unajua huwezi pelekwa kitu kama hujui wafanya nini.
Mm.
Hiyo ni kurisk life ya mtu.
Yes.
So as much as pia kuna Mtu pengine ame drown, kuna tuna deal na Coast Guard. Coast Guard ni shirika kubwa sana.
Okay.
Na kitambo upewe license yao, that means you are qualified to do that work.
All right.
So hatuwezi peleka mtu kama hayuko trained na hayuko tayari. Ndio maana tukasema it's a volunteer.
Okay.
So ukiwa trained na everything, unajua unafanya nini. Sasa hivi huwezi ukaona moto utajiingiza tu hivi wa ukifika pengine lazima ufundishwe njia wewe kwenda ili wewe usichomeke, lakini uokoe nini maisha ya mtu.
Maisha.
So hatuwapeleki tu tuhatarishe maisha yao.
Okay, kitu ambacho mimi nimeelewa kwenye hii training, mimi nilivyowaelewa hapa kwenye hii training ni kwamba first step ni kwamba utafundishwa namna ya kuokoa maisha ya mtu utakayempata pale ameathirika, pengine amechomeka, pengine amezirai.
No. Ndio. Maisha ya.
First thing ni hiyo first story ya first aid.
Yes.
Lakini watapelekwa training, for example ametaja Coast Guard, watapelekwa training kwenda kukaa na Coast Guard, utrainiwe namna ya kuokoa mtu ambaye anazama maji, the professional way.
The professional way.
Ama mimi nilikuwa nimeelewa vibaya?
Hivyo hivyo.
I think that's best.
Si ni hivyo?
Yeah.
Haya, kama ni maswala ya moto, kuna watu ambao kwamba wao ni experts wa moto.
Exactly.
Nyinyi mnawezana na hii. Haya, nyinyi kakaeni hapa kwa muda wa mwezi mmoja mpaka miwili, mmeelewa, wapigwe inaitwa drill ile ama inaitwaje? Haya, chaka tu chaka hii. Moto bana umetokea. Haya. Alafu sasa ndo kama ni kurespond ndio yaanze vile mimi nimeelewa. Hii ya kutrainiwa first aid ni ile ya kwanza, lakini kwamba ukifika pale umepata mtu amezirai, una huduma ya kwanza unamfanyiaje?
Umefikiria, yeah. Yes. Yeah, hapo kwa hapo, yes.
Lakini pia una ueledi wa kwamba naweza nikapiga mbizi. Maana nimemsikia Bilal amesema pana wapigaji mbizi wazuri pale, lakini Akinyi akataja kwamba na Coast Guard wapo watawatrain hao.
Yes. Ndio. Watrain zaidi. No.
Hivyo mimi ndivyo ambavyo nimeielewa.
Ndio.
Umeelewa?
A question.
Na ndivyo hivyo tunaweka.
Now I believe there's a structure onto how this entire process is going to unveil. Now we've spoken of the training, which I don't think you've clarified for how long the training is going to take place. Number two, how soon do we expect to reach out to Machele Response Team in case I'm a resident at Palace Park and something has happened? How soon should I expect to reach to Machele Response Team from now, because you're launching tomorrow? Also, what is the process to reaching out when it comes to asking for help? A fire has occurred in my house. How am I reaching out? Are there emergency numbers that we have to call? Is there anything that I have to pay for you guys to come to the rescue team? Like, what is the process?
Kutalaunchiwa namba yenye itakuwa available in case of any emergencies, mtatupigia, sawa.
Okay. Okay.
Kwa training period ni sasa mpaka wao wenyewe watuambie, maanake kama Red Cross inaweza enda one month ndo mtu akuwe well trained, si kitu ya one day.
Okay.
Huwezi fundishwa kitu leo leo ukashika the same day.
Yes.
So Coast Guard pia wana time yao, au firefighters pia. So the moment itakuwa ready, mtakuwa informed.
All right.
Aha. Ili nafikiri litakuwa swali la mwisho, alafu mtuambie yale ambayo mmefanya sasa kwenye
Bilal sahihisha tu hapo.
Ni sawa, yani ndo that is how it's supposed to be, sio?
Yes. Yeah.
So mmenitoa kwenye reli.
Pole sana.
Vifaa vya kisasa ambavyo mnasema mtakuwa navyo kwa hawa wenye kurespond, hii timu ambayo kwamba itakuwa iko assembled, ni vifaa gani hivyo?
Salim.
Ndio.
Kidogo turejeshane nyuma. Mahali gani tumesema kutakuwa kuna vifaa? We are going to mimi nimesema na naomba tusifanye contradiction hapa, watu wakaona sasa ndo kabisa ikija kusikia county kumbe hapa ndo tunataka ku take over or something.
Ukianza. Haya.
No, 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 no. The issue is we are going to train you. Ushaelewa? Kisha kuna zile ambazo kwamba ni vifaa basic, yani zile vifaa ambazo zinazotakikana, labda ni first aid kit, ni ile yaitwa nini vile Protective gears.
Protective gear. Yeah.
Ushaona?
Okay.
Those are the things. Si hatukusema bana tuta provide ile suit ya ile ya
Firefighting.
Gwanda la fire.
insulated ama nini,
Ah.
Basic tu bana.
Okay, haya, basic. Before tuje huko kwamba tayari mmefanikisha nini, tumsikie huyu.
Good morning. I think nitauliza tena, nita follow up because you see with Red Cross there is kuna vitu zinaitwa cells ambao these are sub counties and wards ambao kuna the RCAT. RCAT in full is Red Cross Action Team. So there is already an existing system. Alafu pia in schools Red Cross already has these clubs. Inamaanisha yani it's already sustainable ile even in the next 20 years kuna watu ambao wako shuleni washafundishwa. These are the systems that we are talking about. Maybe the team at Machele Foundation labda hawajui about that, but There is already a system and I feel hizi resources zinataka kupelekwa huko kwengine. Kuna watu washakuwa trained in all these things ambao wanasema, and they are volunteers. I've heard Bilal amesema those people are not interested, wengine hawako interested or something, but there's already a team, a very big team of volunteers were especially Red Cross, and they're always very fast, and hao ndio kama macho ya Red Cross at large. They're each and every place. Ukiuliza hata mtaa wako utajua already, utajua kuna mtu wa Red Cross. So me personally, I don't any hainiingii kwa kichwa, yani coming up with a whole new thing.
Amesema haimwingii kwa kichwa. Kuna mmoja hapa anapiga simu.
Wacha tueleze tu hiyo.
Ngoja tumsikie huyu kwenye line ya simu. Hello. Hello.
Halo.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Barisa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Profesa Naman.
Karibu.
Mimi Barisa nimeshangaza kama ndugu zangu wanavyosema kwamba watakuwa na mafundisho ya huyo ya ndugu yetu Machele, si ndio? Lakini ndugu yangu Barisa, kama wakumbuka ndugu zetu hapo Old Town, wawili tu walikuja wakazama, hatukumwona mbunge na wakalilia kitengo hicho kwa county government, hawakwenda kwa mbunge wao, hata mbunge wao kwenda kutoa pole kwa wale vijana waliofariki pale.
Ndio.
Na hii kazi ni ya county government, si ya mbunge. Barisa, ni ya nini? Ni ya county government. Sasa akituambia ataka kitengo hicho Mheshimiwa Machele, hatukatai, lakini je, haya masala yanaanza hii muda huu wa siasa Barisa, kwa mambo ya siasa watu wanapoteza maisha Old Town pale na sehemu yake mpaka Chuda, mbunge mwenyewe mitini. Barisa, wewe ni mwanahabari na wajua masala haya, mbona huwaulizi Barisa? Watu wananiuliza Old Town, huu Barisa vipi? Naambia Barisa, wacha nimwambie haya, mbunge hakuenda bala wala hakuhudhuria hata kuhudhuria hata mazishi, lakini yule kijana wa Dumu aliyofariki na kupelekwa bara walikwenda wote wabunge. Barisa, leo weka kitengo hichi kitasaidia nini? Kitasaidia nini? Kwa sababu wenyeji wa Old Town hawathamini wale ambao pale wanaweza kuzamia kunini. Leo waunda kitengo hichi na kwa takana kitengo hichi kiwekwe na county government. County government yenyewe failure. Shukran sana Barisa.
Aya, asante sana. Aya, so nafikiri kuna yule wa kwanza, kuna hii kwa kifupi alafu mtambie.
Haya, mimi nitakwenda haraka haraka.
Okay.
Nitamjibu yule ndugu yangu wa kwanza ambaye kwamba ameweza kuuliza kwa nini hiyo kuna ARCAT, kuna
Yeah. Yes.
Yes.
hizo, why don't we appreciate? Mimi nasema sisi kama hawa watoto tumeweza kuwa train, wao pia we can join hands with ARCAT as well, and the more the
Ndio.
The merrier.
merrier.
Ah.
Tutakuwa tuko na CDMC, tutakuwa na ARCAT ndani yake, tutakuwa na response team, and we will be appreciating each other.
All right.
Tumeelewana? Twende kwa Profesa Naman.
Yes.
Hapa hatuko tutamtetea mbunge ama kitu fulani, lakini ninio zote ambazo tragedy zote ambazo zimeweza kutokea, kama mbunge hayuko atakuwa anatuma representative wake, na risala yake ya rambirambi huwa inaweza kufikia wale ambao kwamba wameweza kuathirika.
Mwakilishi wake. Okay.
Haya ndio yale ambao kwamba naweza kumjibu Profesa Naman.
Kufikia mpaka sasa mmeafikia nini na Machele Foundation?
Foundation, yeah.
Akinyi. Yeah, Akinyi. Yeah. Amesema Teresia nikasema Akinyi. Yes, twende twende.
Zote zangu. Machele Foundation imeanza kitambo, hata wewe mwenyewe wajua, si ya leo wala si ya jana, since 2018.
Yes. Na kwa mimi hapa.
Machele Foundation imekuwa hapo, imedeal na mambo mengi.
Yes.
Ya kwanza ikiwa medical camps, sawa. Imesaidia wanafunzi kupeana basari kabla mheshimiwa hajasema yataka kuwa mheshimiwa wa Mvita, sawa. Sports wise amefanya tournaments.
Ah, hizi Super Cup nazipenda kweli.
Alafu kulikuwa na mashindano ya swimming galas pia amefanya mambo mengi.
Okay.
Ame empower vijana. Kuna vijana walipewa kiinua mgongo kufanya biashara. Kuna watu walikuwa na biashara zao ndogo ndogo.
Biashara kama gani?
Kuna watu walikuwa wanauza mshakiki, wengine wanauza chips. Kuna mpaka vile vibanda walijengewa. Kuna time vita walikuwa na vibanda viko vingi sana vimeandikwa Machele Foundation.
Hivi vya shawarma. Okay.
Hizo ni part of kazi ambayo mheshimiwa alifanya kabla hajakuwa mbunge.
Okay.
Wamama pia amewaboost ili wainue biashara zao.
Tumekuwa hapo.
Okay.
Tumefanya cleanups.
Mm.
Sawa.
Cleanups mmefanya
Tumefanya?
Oh.
wapi?
Tulifanya Chuda.
Mm.
Nenda kwa page yetu.
Mimi sisemi kwa page, unajua mimi
Tumefanya cleanups Barisa.
Yeah.
naona mji vile uliko.
Mm.
Tulifanya cleanups nyingi sana.
Mm.
Okay.
So wakati hata tulivyovamiwa na janga la COVID, pia mheshimiwa alikuwa mtu wa kwanza kupeana maji ya kuosha mkono, sabuni, at
No. Mm. Mm.
Oh.
least kuziba hilo janga la COVID.
All right.
Okay.
So tumekuwa tuko hapo, tu exist
Mlikuwa ground, mna
Mm.
mpaka sasa, tu exist
exist kama wakfu wa Machele.
Mm. No.
mpaka sasa, tu exist
Bilal, tunamaliza, muda wangu sinao. Wewe unasemaje hapo? Ni vitu gani ambavyo kwamba kwa kuongezea alichosema Akinyi?
Mm.
Sisi yani empowerment kwa Machele imekuwa ni mingi, hata kina mama wameweza kuwasaidia.
Mm. Mm.
Yani those everything what she has said, Teresia,
Akinyi.
Mm.
umeona ni part and parcel of whatever Machele amefanya.
Okay.
Na mimi nitasema hivi kitu kimoja, Machele alikuwa hana nia ya kusimama, but through the foundation na ameweza kuwa, Machele amefanya hii kazi for a long time, umeelewa?
No. Mm. Mm. Yes.
Kisha akaona ni afadhali tufanye establishment ya hii foundation.
Yes.
Akaanza taratibu na watu wakaona kuwa kazi yake imeweza kuleta natija ndani ya community.
Mm. Better. Yeah.
Ushaona vinyozi ameweza kuwapa nini za kunyoa, yani all kind of empowerment,
Za kunyolea
Mm.
na wale zile request ambazo zilikuwa zikija in the ile basic needs assessment vile ameweza kufanya, ikawa yeye kapata nafasi na watu wakaona wakasema basi sasa huu ni msukumo wetu sisi, tukutaka uwe mbunge wetu.
Mm. Mm.
wetu. Aya,
So that means the foundation was, has and will always be there.
there.
there. All right, sawa. Sasa tunakutuma na wewe. Ukionana na mheshimiwa mwambie aje kae hapa.
Mm. Kipindi tafadhali.
Aje akaya hapa, sawa.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Salamu zako zishafika.
Tumefurahi nyinyi mmekuja,
Yes.
Good.
na haya ambayo kwamba mnafanya alhamdulillah ni mazuri.
Mm. Yes.
Kesho panapo majaliwa tutafika kwenye uzinduzi.
Tutafika on the lunch.
Tumesema Koblenz
Good. Yes, Koblenz Hall.
Koblenz Hall.
saa ngapi?
Mm.
Kuanzia saa 2.
Kwanzia,
Saa 2 asubuhi.
Anyone and everyone is invited.
Saa 2.
yeah.
Everywhere.
All right, so tutafika hapo, lakini ujumbe wetu utufikishie.
All right, we'll be there. Tafadhali.
Ujumbe ushafika.
La sivyo kama hautafika tutakuja kuufikisha wenyewe
Mm. Mm.
Haina neno.
kesho.
Mm.
Lakini musije kama mlivyokuja County Assembly ile jana.
Wewe, twende kwenye taarifa ya habari.